Tukiwa hapa sesheni kwa wataalamu wa kuyasema maneno ya kimpira, tunafahamu tarehe 3 kwa 4 michezo ilichezwa pale ya kirafiki, tamasha la Simba Day ubaya ubwela tarehe 3. Jana mzee Chembela yeye akashuhudia pale akiwa uwanja wa Uhuru, amefungiwa skrini kubwa Young Africans dhidi ya Red Arrows ya kule Zambia. E bana, mzee Chembela, mzee wa kibuyu, uko vizuri?
Mimi niko sawa, nashukuru, nimeamka salama, nimeangalia kibuyu kinachemka, umeona hiyo. Nashukuru bibi yako akakitiatia maji kidogo, inshallah. Sijui zaidi yake nini.
Nani kati ya maji? Mbona unaongea
Bibi yako, bibi yako.
kama vile una usingizi mzee?
Na usingizi nakwambia bibi yako.
Mmetoka saa ngapi Mkapa pale?
Bibi yako, mimi nimetoka saa 3 kasoro.
Sasa
Saa 3 kasoro nimeondoka pale.
Mama yangu.
Sikumalizia mpira.
Haukumaliza? Au kuangalia kabisa?
Sikuangalia vipi. Nakwambia nimetoka 3 kasoro, huwezi kunilazimisha kwamba nitoke saa 4 au saa 5.
Saa 3 hawawezi. Yaani hii Yanga haiwezi kukulazimisha wewe utoke saa 5 yani wakupangie muda.
Hawezi. Si kweli. Muda napanga mimi mwenyewe.
Wanaanzaje? Unapanga wewe.
Muda napanga mimi mwenyewe.
Kwa nini shughuli wafanye iwe ndefu? Hawajui kama kuna wazee kama wewe.
Muda napanga mimi mwenyewe. Mimi nakaa shamba, mimi nakaa Mkuranga.
Mkuranga.
Umeona? Nimekuja kwa usafiri wangu mwenyewe. Sasa niendelee kukaa pale alafu naondoka saa ngapi?
Kwa hiyo Yanga walivyofungwa ukuwepo.
Walipofungwa mimi Yanga nimeona lile goli walifungwa.
Auliona? Unayajua hata matokeo jana walimalizaje?
Matokeo si 2-1.
2-1. Yanga alifungwa 2 alafu Red Arrows
Niliuangalia baadaye.
ukiwa nyumbani.
Mwanangu najua naye mtaalamu wa mpira anapenda Yanga. Kwa hiyo akawa ameniwekea nini nikaangalia.
E bana, Mikoi Kisugu, watu mapema tu saa 3 mzee Chembela anakwambia aliacha mpira akawahi nyumbani, kitanda, usingizi ili afya yake iendelee kuwa bora. Uwali gani?
Mimi niko salama tu.
Uko vizuri Mikoi Kisugu? Jana uliwashuhudia Young Africans. Haujaangalia mpira? Simba Sports dhidi ya APR. Uliangalia mpira Kisugu? Au kuangalia mpira? Mukwala alikosa penalti. Uliona ile? Mukwala yule wa kuwa akawa. Uliona? Sasa hivi ni asubuhi bado, vipi? Aishi Manula vipi? Mikoi. Mikoi Kisugu. Kaka Mikoi. Aishi Manula. Afu Kibu Dennis bwana amerudi kavaa jezi na kacheza. Kibu Dennis. Kibu Dennis. Mkandaji. Mkandaji ulimwona? Hapo timu haijaanza kucheza unakataa kuongea. Ikicheza tarehe 8. Tarehe 8 Mikoi Kisugu. Simba anacheza na Yanga. Una taarifa kweli? Simba versus Yanga. Yaani pale Mkapa saa 1 za jioni.
Yafete.
Simba uliokuwa unaizungumza ni tofauti na ulioiona. Ile Simba ambayo ulikuwa unaizungumza unasema mtamba wa panya. Hivi alipiga nani ile mtamba wa panya ule? Ule mtamba wa panya alipiga nani?
Yafete.
Ule mtamba wa panya. Mzee Chembela mbona anashindwa kuzungumza? Mtamba wa panya alizungumza wewe.
Mimi nasema anakukosea. Anakukosea sana.
Kwa nini agome kuzungumza?
Anakukosea kwa sababu haya ni mambo ya mpira. Yana uzuri, yana ubaya, yana uzuri zaidi, kwa hiyo huwezi kosa kuongea. Umeona? Kwa sababu labda yana tofauti fulani. Hapana. Anakukosea Kisugu.
Kwa hiyo ile Simba aliyokuwa anazungumza kabla ya kuiona ndo sio yenyewe, si ndio?
Sio ile, sio ile, sio ile, sio ile.
Kaona mapicha picha pale.
Sio ile. Mimi unajua mimi napenda kuzungumza ukweli kabisa. Simba walichobadilika kitu kimoja tu, wakiupoteza mpira kuutafuta basi.
Kipi hicho mzee Chembela?
Lakini ile baki tu baki hakuna.
Sasa hivi wanajua kulisaka.
Wakae sana.
Yaani wakipoteza wanajua kuutafuta.
Wanajua kuutafuta na speed wanayo. Speed wanayo.
Kwa hiyo speed umeiona.
Speed wanayo.
Kusaka boli wanasaka.
Wanasaka. Lakini ile tan, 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 kama Dar es Salaam Young Africa bado.
Ile kampa kampa tena haionekani.
Bado, bado, bado.
Pila biriani alijarudi bado.
Bado, bado sana. Bado sana.
Bado mambo hayajakaa sawa.
Bado sana. Hapo mimi napenda kuongea. Mimi nachoomba kwamba tarehe 8 wakija waje kwa mpangilio. Wasije mchaka mchaka kusema kwamba tuna balee twende tu.
Hiyo tarehe 8 hiyo.
Hapana, wafanye mambo yao ndo waje. Lakini kama
Afu Umevaa jezi ambayo inawakumbusha machungu.
Na mimi huwa nazungumzaga kitu kimoja. Si umeona nimeanza kuvaa hii jezi? Basi ujue Young Africa watafika nusu finali.
Eh bana, Mikoi Kisugu tano iza hapa tena vipi tarehe 8?
Mimi sijawahi kuvaa jezi.
Mikoi Kisugu tarehe 8. Mikoi, mbona sasa unataka kuondoka? Unataka uende wapi Mikoi? Eh? Mikoi. Unaenda wapi?
Kavaa koti leupe leo.
Eh? Leo imekuwaje?
Leo kavaa koti leupe. Mpe basi maiki yake hiyo unaondoka nayo babu.
Leo imekuwaje Kisugu?
Chomoa hicho kimaiki umpe maiki yake anaondoka nayo.
Ameshikwa pabaya leo.
Unajua, sikiliza nikwambie. Maisha yote usianze kumsifia mke kabla hujakaa naye. Kwanza ukae naye muone tabia zake. Alafu pale ndo unasema mke wangu mimi yuko sawa. Lakini yuko kwao anasema mimi mke wangu bwana yuko sawa, mke naoa yule yuko sawa. Umemuona wapi? Hilo ndo linomsumbua Kisugu. Kaongea sana, matokeo yake sasa hivi anaulizwa hataki kusema. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambiaga hawa wana Simba hao waliokuwa pembeni humo. Yule bwana mkubwa akiongea maneno 50 basi mchukue 4 au 5.
Kwenye 50 anaozungumza.
Tunaona mwenyewe leo anakataa kuongea kwa nini? Hizi media wanakuja kila siku hawa jamaa zake, rafiki zake. Kinachomfanya asiongee nini? Nyinyi wana Simba mliokuwa pembeni. Yule babu yenu kinachomfanya asiongee nini?
Kwani kuongea lazima?
Uongo, uongo kikisiri. Uongo kikisiri hamna. Mimi sijaletewa mic nikaikataa nikaisukuma hivi hata siku moja. Mimi sijaletewa mic nikaisukuma hivi hata kama niliharibu. Muona, hata kama niliharibu nilifanyaje? Siwezi kufanya hivyo. Sio desturi. Sio desturi.
Sio desturi.
Sio desturi.
Sasa Yanga hujaitazama, tunakuulizaje yale yanayohusiana na Yanga hiyo tarehe 8?
Mimi nakwambiaje tarehe 8 mimi Yanga nimetizama South Africa. Wale bale wale nimewaangalia vizuri sana wale. Wale walichokuwa nacho mpira wakipoteza kuutafuta. Lakini wale hakuna mtu pale anaweza kuifunga Yanga.
Hakuna mtu?
Pale mbele pale hakuna.
Yule Mukwala hamna
Mukwala nini? Mukwala kapewa penalti ile mwalimu unaletewa mwalimu mbichi. Huyo hapo. Unamweka pembeni.
Sasa mbona
Alafu iweje? Ukiuliza Mkwala, Mkwala, Mkwala nini? Mkwala hata mimi naweza nikakuwekea Mkwala wewe Jafet ukanikimbia mimi.
weka maneno ya akiba.
Sasa yule Mukwala wa Simba sio Mukwala huo ambao unaweza ukapiga.
Weka maneno ya akiba usimalize.
Ule ni Mkwala, yule anaitwa Mukwala.
Yule Mkwala sio Mkwala, yule Mkwala wa maneno.
Ndio unafanya kazi
Hamna chochote ufanye kazi nini kashindwa mwali yule.
mwali.
Mwali yule sikatengewa kabisa kashindwa kumla.
Kwani wangapi wa kwako umefanya hivi?
Nenda zako eti anapiga penalty mtu anatoka hapa mpaka Lelwe kule. Anakuja anakimbia utafunga penalty.
Huo ndio uongo sasa. Toka leo wapi?
Jamani, hebu jamani niambieni. Yule penalty aliyopewa alichukua watu wangapi nyuma?
Yaani huo wewe umesema yule muongo na unazungumza sio uongo wapi?
Alichukua watu wangapi nyuma? We vipi bwana? Au ulikuwa na umelala na mama baba mkwe? Umeona?
Mkweo nani?
Katua katoka hapa yule muda aliochukua anaweza kaa katoka hapa mpaka pale anapouza nini pale anaposafisha viatu nini. Alafu unakwenda kupiga penalty. Wewe mchezaji bora wa dunia unatoka kule mibio pengine pengine.
Wanakosa akina Ronaldo.
Hawaendi vile.
Akina Messi wanakosa. Ni kitu cha ajabu kukosa penalty.
Sawa wanakokosa lakini hawaendi vile. Mimi bwana nakwambia yule bwana hamna kitu. Mule kitu hakuna.
Huyo ndio atakukanda sasa.
Mimi nakwambia sawa.
Nimemaliza kuzungumza, niulize swali.
Uliza.